Global Exclusive.
Asante sana Esther Msofe. Naitwa Ezekiel Kamwaga na nazungumza kutoka hapa London, Uingereza. Esther, kuna maswali hayo, naomba kujibu maswali matatu. La kwanza linahusu ujio wa Ahmed Ally katika nafasi ya ofisa mawasiliano au meneja mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Na niseme kwamba kwanza uongozi wa Simba ulifanya uamuzi sahihi kabisa wa kumchukua Ahmed Ally na kumpa hiyo nafasi, kwa sababu Ahmed Ally amefahamu nini ambacho mwanasimba wa kawaida kabisa anakitaka. Ahmed Ally ametoka ofisini, amekwenda kwenye maeneo aliko washabiki wa klabu ya soka ya Simba kwenda kuwahamasisha kuhusu klabu yao. Ahmed anajua lugha ambayo washabiki wa Simba wanazungumza, na niseme kwamba uongozi wa Simba umefanya kazi nzuri sana kwenye kumchukua. Lakini pia niseme ni vitu ambavyo sio kila mtu anafahamu kuhusu Simba, ni kwamba sehemu kubwa ya watu ambao wanaajiriwa sasa hivi Simba sio tu wachezaji wa mpira, lakini mpaka wafanyakazi, watumishi wa kawaida wa klabu ya soka Simba wanaajiriwa. Kuna watu wazuri sana, na ndio sababu unaona sio tu kwamba Ahmed anafanya vizuri, lakini angalia pia social media za Simba. Nadhani ndio katika social media zinazoongoza sasa hivi, sio tu katika Tanzania, lakini katika eneo zima la Afrika. Katika watu wanafahamu sasa hivi kuna timu inaitwa Simba na ina nguvu sana kwenye social media. Kwa hiyo hiyo sio kwa sababu imekuja yenyewe, ni kwa sababu kuna watu ambao walipewa nafasi na viongozi wa Simba na sasa hivi wanafanya kazi vizuri. Na niseme ukiangalia huo uongozi wa juu wa Simba una watu ambao kusema ukweli wanajua wanachokifanya, na hiyo imesaidia kwamba hata panapoajiri wanakuwa wanaajiri mtu ambaye anafaa kwa hiyo kazi. Kwa hiyo Ahmed Rajab, uongozi wa Simba umefanya vizuri, umempa mtu ambaye anajua mpira, mtu ambaye anajua klabu, mtu ambaye anajua wanachama na anafanya kazi yake vizuri. Na ukitaka kujua kama washabiki au kazi iliyofanyika na uongozi ni nzuri au mbaya, nenda leo sehemu yote ambayo kuna tawi la Simba, sehemu yote ambayo wanachama Simba wameungana, ukawauliza kuhusu Ahmed Ally, watakwambia kwamba ni mtu ambaye hawana shida naye, ni mtu ambaye anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni uamuzi mzuri kumchagua Ahmed Ally kuwa msemaji wa klabu ya soka Simba. Hilo la kwanza. La pili linahusu kwa nini pamoja kwamba klabu ya soka Simba imefanya vibaya, lakini mwitikio kwenye hili shindano la Nani Zaidi umekuwa mkubwa na watu wa Simba wamefanya vizuri kuliko Yanga. Niseme kwamba ni kawaida, mimi sijashangaa sana kwa sababu ukiangalia historia ya hivi vilabu, ukiangalia historia ya Simba kwenye miaka karibuni, vitu vitatu vinajionyesha wazi kwamba moja, Simba ndio klabu yenye washabiki wengi hapa Tanzania. Mbili, Simba ndio klabu yenye washabiki au wanachama ambao ni waelewa kuliko washabiki wa vilabu vingine vyote hapa Tanzania. Na tatu, klabu ya soka ya Simba ndio klabu ambayo ina washabiki ambao niseme lugha ya kawaida kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia ulwa, amewajalia fedha kuliko washabiki wa vilabu vingine vya Tanzania. Na hizi ni vitu ambavyo kuna wakati viongozi wamesema, Mohamed Dewji aliyozungumza ile la tatu, watu waka na mashaka kidogo, lakini kwa mtu ambaye anafahamu historia ya Simba ilikoanzia, ilikotokea na ilipo sasa hivi, anafahamu Simba ndio timu ya kwanza kuanza kuvaa viatu uwanjani. Klabu ya soka ya Simba ndio klabu ya kwanza kuanza kuvaa jezi hapa Tanzania. Klabu ya soka ya Simba ndio klabu ya kwanza kuwa na lile jengo ambalo mnaliona la aina ile pale katikati ya jiji la Dar es Salaam. Klabu ya soka ya Simba ndio klabu ya kwanza kuwa na basi lake hapa Tanzania la kutembelea. Kwa hiyo ni klabu ambayo mara zote inapokuja swala la maendeleo liko mbele ya vilabu vingine, na sio mimi sijashangaa kusema la kweli, hiki ambacho kimetokea kwenye Nani Zaidi kinaakisi hali halisi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, sio sasa hivi tu, lakini ukirudi nyuma miaka 50 iliyopita, hii ndio Simba ambayo ya kawaida. Lakini pia tukumbuke kwamba inawezekana msimu huu washabiki wa Simba timu haijafanya vizuri na la pengine hawana furaha kama ambao walikuwa nao mwaka jana, lakini washabiki wa Simba kwa sababu ya pointi yao ile ya pili ya uelewa, ni waelewa, wanafahamu kwamba sio misimu yote utakuwa na mafanikio, na wanafahamu pengine nini kimesababisha msimu huu wapate matokeo ambayo wameyapata. Kwa hiyo ni rahisi kwao kuelewa na kuchukua hatua. Wangekuwa washabiki wa timu nyingine ambao sio waelewa na wasingepata shida kidogo. Unajua suala la uelewa wa washabiki kwenye mpira ni jambo ambalo watu hawaelewi, lakini kwa mfano Kuna tafiti zimefanyika hapa Uingereza ambako niko, na wakaonesha kwamba linapokuja suala la mpira wa miguu, washabiki wa klabu ambayo huwa wanauelewa ni washabiki wa klabu timu ya soka ya Liverpool hapo Uingereza, na linajulikana. Kwa hiyo kila nchi duniani kunakuwa kuna washabiki kundi fulani vina watu ambao wanaweza wakakaa wakazungumza mambo yao wakaweka vizuri. Hiyo ni jambo la kawaida. Angalia hata hapo Tanzania Esther, kama unaangalia, angalia washabiki wa klabu ya Liverpool, alafu angalia washabiki wa klabu vingine, kaa nao mjadili kuhusu mambo ya mpira, utaona walivyo. Huwa inatokea mara nyingi. Na kwa Simba sasa, kwa Tanzania, klabu ya Simba imejaliwa kuwa na washabiki wa hiyo. Angalia hata katika bodi ya wakurugenzi ya Simba pale kuna profesa pale Mohamed Janabi. Angalia klabu nyingine ya Tanzania za kawaida, angalia kuna watu wangapi kama kina Dr. Tunaye pale mtu ana PhD ya masuala ya sheria, Dr. Hussein Kita Kidia yuko pale. Kuna watu ambao kwenye ile bodi ya Simba ambao kusema ukweli huwezi ukaangalia kwenye kitu ka bodi ya wadhamini kuna kina Profesa Kapuya huko wapo. Ni mambo ya kawaida kwa Simba. Huko zamani tulikuwa na kina Profesa Sarungi, walikuwa kwenye wadhamini. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa klabu ya soka ya Simba kuwa na watu ambao wanauelewa mkubwa wa mambo sio tu ya mpira. Kwa hiyo kama mtu anauelewa mkubwa kwenye mambo ya maisha, kwenye mambo ya biashara, manake ni kwamba hata kwenye mpira au mambo mengine unaweza ukamuelewesha jambo akalielewa na akajua mambo yanatokea sio hayo. Na jambo la tatu ambalo linasema Simba imepiga hatua kiasi gani kwenye hili nani zaidi, Esther, niseme kwamba kilichotokea mpaka sasa hivi ni mafanikio tayari, kwa sababu washabiki wa Simba wameweza kuchanga zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya ili shindano Nani Zaidi. Na mimi nikiangalia tukisogea, ingekuwa promotion imefanyika kubwa zaidi, imeandaliwa vizuri sana. Hii ni promotion nadhani imefanywa tu, wametangaza, hatukujua kama inatangazwa, washabiki wa timu zote, ilifanyika press conference, Simba na Yanga wakatangaza, afu imekwenda yenyewe tu kwa sababu Azam wanaitangaza, haijafanyiwa ile promo yenyewe yenyewe. Na kama ingekuwa imefanyiwa promo kubwa na kila kitu, mimi sina wasiwasi kwamba kufikia labda tamasha la Simba Day ungekuta tayari tunaongelea nusu bilioni kila kitu. Lakini kwa hii milioni 100 kwa aina ya promo ambayo imefanyika, sina kumbukumbu mimi kama washabiki kwa kuchangia namna hii wamewahi kuchanga zikafika shilingi milioni 100. Kwa hiyo hii pia ni mafanikio makubwa, ni rekodi ambayo imewekwa, na mimi ambaye nimefanya kazi kwenye mpira naweza kukuthibitishia Esther kwamba kitendo cha kuchanga shilingi milioni 100 ni kitendo kikubwa sana, na milioni 100 hii haiwezi tukasema inaenda kujenga uwanja, lakini hii milioni 100 inaonesha nia, inaonyesha dhamira na inaonyesha opportunity au fursa ambazo washabiki na wanachama wa Simba wanaweza wakafanya kwenye kusaidia Simba itoke hapa ilipo kwenda kwingine. Lakini pia inaonyesha ile nia yao kabisa ya kutaka Simba itoke hapa ilipo iende kwingine. Kwa hiyo mimi kusema ukweli nimeridhika na vitu ambavyo washabiki, viongozi na wanachama wa Simba wamefanya kupitia hili zoezi la Nani Zaidi. Asante sana.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.